Ni mechi ambayo imeshika tiketi ya mnyama kuelekea hatua ya nusu fainali akimkaribisha Al Masry kutokea kule nchini Misri ama Egypt. Karibu. Nazungumza na wadau wa soka ambao wamejitokeza nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Mimi namjua huyu si mnyama, huyu ni mwananchi. Aniambie yeye hapa amekuja kufuata nini katika dimba la Benjamin Mkapa mapema kabla hata ambao wana Simba yao. Bwana vipi?
Kama kawaida, niko poa kabisa.
Uko sawa sawa? Hebu nijalie majina yako kwanza.
Naitwa Abdul Suleiman kutoka maeneo ya Malapa Buguruni.
Buguruni.
Yeah.
Wewe ndo wa kwanza kuwahi hapa kuliko hata mwenye timu yake, mwenye mechi yake. Kipi kimekuleta hasa? Kipi kinakutia ukakasi wa kutaka kuwahi mechi ya leo?
Sisi kama wananchi, hili swala la leo ni swala la kitaifa zaidi. Ukiniangalia nimevaa uzi wa mwananchi, lakini kwenye shingo yangu nimezungusha skafu ya Tanzania. Kumaanisha katika siku ya leo Aprili 9, Tanzania kwanza. Leo kama mashabiki wa mpira hapa Tanzania tunasema Tanzania kwanza. Binafsi nimepima faida na hasara. Simba akitolewa kuna faida na hasara, akifuzu kuna faida na hasara, lakini nimeona kufuzu kwa Simba kama Mtanzania kuna faida zaidi kuliko hasara zinazopatikana. Kwa hiyo nimekuja leo kumsapoti mnyama na tunasema hapa leo Masri hatoki.
Halo watu. Ukiangalia rekodi au tuachane hata na rekodi. Tuangalie tu performance wise ya hivi karibuni ya Simba na Al Masry, hata mechi ya kwanza the way ambavyo Al Masry alidominatiwa na Simba lakini akaweza kuamua mchezo. Leo Simba anaweza akafanya maajabu mbele ya Al Masry na Al Masry akakosa walau goli ambalo litamfanya Simba kuwa na mechi ngumu kama atalipata.
Simba uwezo huo nao, kwa sababu hata ukiangalia historia haidanganyi, Simba ameshafanya makubwa sana uwanja wa Benjamin Mkapa. Ukiangalia katika mechi ya away, Simba alidominate vizuri mpira, alicheza mpira, ila umaliziaji wa nafasi ndo ulikuwa ni tatizo katika mechi ya away. Kwa hiyo namuona mnyama leo akifuzu kwa idadi kubwa sana ya magoli hapa Benjamin Mkapa.
The way ambavyo Al Masry alicheza nyumbani vile, kuna watu kama wana hofu vile.
Hakuna wasiwasi, hakuna wasiwasi, timu iko vizuri upande wa kushambulia. Kilichotokea pale ni tunasema ni football. Al Masry walipiga counter attack, magoli yale yote mawili kama ulivyoyaona yalikuwa ni magoli ambayo yamepatikana kwa counter attack. Simba walidominate vizuri, walipiga on target 7, walipiga off target za kutosha, waliingia kwenye boxi, hatimaye VAR ikakataa penati. Yale yote tunasema yameshapita. Leo sasa hapa ni kuzisaka alama tatu na magoli matatu kwa Mkapa.
Hii tunavuka.
Hii tunavuka.
Kwa upande ambao kwa namna ambavyo Simba anacheza kimataifa na anavyocheza kwenye ligi, tunakubaliana kwamba Simba akicheza kimataifa ni timu ya tofauti kidogo, eh?
Of course wanakuwa tofauti wakicheza kimataifa, kwa sababu pia na wao wana uzoefu ambao kuna namna fulani wamejitengenezea ile hali ya kuogopwa. Kuna ile fear factor ambayo imetengenezwa. Timu nyingi sana zinazokuja hapa Benjamin Mkapa zinakuwa na fear factor kwa Simba, na hiyo kitu waitumie sasa leo dhidi ya Al Masry. Kitu ambacho mimi nawasisitiza watani wangu kwamba timu za Kiarabu mpira wao ama background yao ama historia yao, mpira wao hawachezi possession football, wao wanacheza defensive zaidi, yani wao asili yao ni kuzuia zaidi. Kwa hiyo leo Simba wanadili, wanatakiwa wawe timamu, wawe komavu upande wa saikolojia, kwa sababu watapoteza sana muda, mambo ya waste of time hayo, kujilaza, kujidondosha, yani ni masuala ambayo ya kutarajia katika siku hii ya leo. Kitu ambacho kinatakiwa Simba wasipoteze concentration hata dakika moja ya mchezo, kwa sababu wana uwezo wa kupata magoli matatu, lakini Al Masry akipata moja tu tayari Al Masry amevuka kutokana na bao la ugenini. Kwa hiyo sisi tunawaambia watani zetu wajifunze kutoka kwetu. Sisi tulikuwa tunahitaji bao moja tu dhidi ya MC Alger tukalikosa kutokana na ile defensive ya MC Alger, walikuwa wanazuia sana, wanapoteza muda sana. Mpira ulichezwa almost dakika 64 tu, zingine zote zilikuwa ni wanalala. Kwa hiyo Simba inabidi wajitahidi sana upande wa kudili na saikolojia ya wachezaji wao, kutoka mchezoni hata kwa sekunde moja katika siku ya leo, na inshallah taifa litafurahi.
Taifa litafurahi leo.
Taifa litafurahi.
Bwana, asante sana.
Hapo cha mwisho cha kumalizia ni waombe mashabiki wa Simba katika siku ya leo amani idumishwe, kwa maana ya kwamba Kuna uwezekano wakaja mashabiki wa Tabora, mashabiki wa Azam, mashabiki wa timu nyingine wakataka kuungana na Al Masry kushangilia. Wana haki ya kufanya hivyo kwa sababu shabiki ana uwezo wa kushangilia ama kuzomea. Kinachotakiwa, kitu chochote kinachotokea Benjamin Mkapa, mashabiki wa Simba wakichukulie positive, kwa sababu walishapewa last warning na CAF. Mechi zilizopita walifungiwa mechi moja hapa na faini, kisije ikajirudia kitu cha kufanya vurugu, kuwarushia viti Al Masry. Mashabiki watakaojitokeza kushangilia timu nyingine wasifanye hivyo. Leo tudumishe amani na tuombe bahati iwe upande wa Tanzania. Simba akishinda, Tanzania itakuwa imeshinda, Tanzania itakuwa imefuzu. Tunaona Al Masry na nchi yao ya Misri jana wameingiza timu mbili CAF, wameingiza timu mbili tayari na bado kuna timu mbili Confederation zina fight zibaki kuwa nne, na sisi basi at least kwenye nchi yetu ipatikane kuwa moja. Na mimi binafsi niko nyuma ya Simba, tunasema viva Simba, viva Tanzania.
Bana, asante sana.
Asante sana.
Haya.